Ujumbe wa Muungano wa Ulaya umetoa mapendekezo 18 ambayo wanasisitiza kuwa ni sharti yatekelezwe na IEBC kabla ya marudio ya kura ya urais. Ujumbe huu ambao ulifanya mkutano wa faragha na mwenyekiti wa IEBC Wafula Chebukati umesisitizia umuhimu wa kuwepo sera na mipango ya kuharakisha mageuzi ya kufanikisha marudio ya kura, mashauriano na wadau pamoja na taratibu za uwasilishaji wa taarifa za kina kwa umma. Lingine ni taratibu za kufanikisha upigaji kura, hesabu na upeperushaji wa matokeo ya kura kwa njia ya uwazi ili kuboresha kwa mfumo wa upeperushaji wa matokeo ya kura utakaowezesha kunakiliwa katika fomu 34A kwa haraka, kuwekwa kwa chapa za siri kwenye fomu za matokeo ya kura na vilevile kuwekwa kwa fomu 34A na 34B kwenye mtandao wa IEBC. Jambo lingine ni kuwepo kwa uwajibikaji wa maafisa wote, kuwepo kwa maajenti wa kukagua shughuli ya upigaji kura na uchunguzi wa madai yote ya ulegevu kwenye shughuli ya upigaji kura.
What we discussed is basically on our preparedness of the IEBC towards the 17th October presidential election. This is not the first time we're meeting. We have always engaged. As you know, we get a lot of support from the UNDP, especially Basket Fund, which is financed by the various countries represented here. And so we discussed a lot of issues related to our state of preparedness, and that was the main purpose of this particular meeting. And so it's basically, you talked about 18 points there. We did not discuss 18 points, but I'm aware that we have observers from various countries, and the European Union has issued a report on what they observed as a mission. And so that was not really a major part of our discussion today. It's just about the state of preparedness of IEBC.
I would simply say that I'm grateful to the chairman and to all of the other commissioners who were here, the vice chair as well, for the opportunity to meet with them, along with a number of other heads of mission. We had an excellent discussion, and we look forward to working to support the IEBC as it holds the best possible election in October. So we're grateful to be here, and just want to say thank you to all of the commissioners.